Nyinyi nyote mahali popote unatoka, nyinyi unakaribishwa hapa. And ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote walifanyika mafundisho tumepata, tumesema shukurani kubwa sababu tulipata mafunzo mengi. Sasa wakati tuliendelea kwa mafunzo hapa, tulijifunza mambo mengi. Tulipatilika kutoka wakati tunakuja hapa.
Ale kokiwalake mising ye kongokakeitu olito.
Bas kokokaya kounonito.
Tukabadilika namna hiyo.
Koko kaberuret tuyoni.
Ilikuwa ya baraka, huu mkutano ulikuwa wa baraka.
Angen ale chito nekokonyo yu ko kobor.
Tunajua ya kwamba yeyote aliyefika hapa alibahatika ama alibarikiwa.
Amun konyor tuguk chechang.
Manake alipata vitu vingi.
Akot ngandan koilen chito koingen ko koites inai.
Hata ingawa ulikuwa unajua, uliendelea kujua zaidi.
Ako makikesu ng'alek.
Manake hatutamaliza kiwango chote cha masomo.
Alelen kityo ko chito non koiratak en kit nekoratin
Yule yeyote aliyeweza kutofika,
komatatun chome tun matakoratin besio.
Tunaomba ya kwamba utafika siku nyingine.
Kobor biik chekokobwa yu.
Wale walifika hapa walibarikiwa sana.
Angen ale tuyoni seminar kebwa yu.
Huu mkutano wa semina,
En bas angen ale en kindochi biik cheten chu
kuongoza umati kiasi hii,
komatakindochin komami naet.
Huwezi ukaongoza bila mwelekeo.
Ako nyolu ketese naet asikimukta ng'alek cheu chu.
Tutakuwa tunajiongezea maarifa ili tuweze kazi kama hii.
Amun kiyumu biik en olan tugul,
Maanake tunakusanya watu kutoka tabaka mbalimbali.
Komokyingei panganutik chemi barak.
Kwa hivyo wanahitaji mipangilio ya juu.
Ko ngomakimuch yoto,
Tusipoweza hapo, Amesema ya kwamba mpe mwenye hekima hekima zaidi.
komamukokse kayumet. Ko koinyon yu,
Ukija hapa,
ko kanai ale koichop koinyoru tuguk chechang.
Ninajua ya kwamba utapata vitu vingi.
Ko biik alak
Watu wengine
ko ngoker kokikonyo kanisa akonai Bible koit yon,
akijiona ya kwamba amejua Biblia na amefika kanisani kiwango hicho,
komanai kole tom konai chechang.
Hajui ya kwamba hajajua yote.
Akot irib korok family neng'ung akobur en kalyet,
Hata jinsi ya kutunza familia na wakae katika amani ili uweze kusonga mbele, Hiyo ni ya maana sana.
sinoktoi komosin, kobo maana. Ako kimwa siret kole
Na maandiko yamesema zaidi kuwa
oku korokutik
uwe mfano ama kielelezo
chebo boisionik chemiach.
Katika matendo mazuri.
Ko sikeik korokutik chebo boisionik chemiach ko kakitetak.
Ili uwe kielelezo katika matendo mazuri lazima ujipange sawa sawa.
Amun kiboitiot age tugul nekikekurin,
Maanake yeyote muumini yeyote ambaye ameitwa,
ko kiiku kandoindet nebo biik chemi mesundeito.
Umekuwa kiongozi wa wale walio gizani.
Icheket chekerenen ole kibendi.
Wao wanatazama mifano yako ya kuenenda.
Ko ngot ko ele wenditoi komatoku,
Na ikiwa jinsi yako ya kuenenda haionekani,
komamukokse kora kobwonchi biik logoiwek chemiach.
Kwa hivyo wengi hawatafuatilia kuja kwenye tunasemaje?
Kemoche kikilgei Makikei alak chekikimwoe kele kiingen imanit kokerekei ole nekata bendi konai imanit kokerak icheket en oret.
Injili. Tusiwe kama mfano wa wale wengine ambao wangejua njia lakini walienda wakafunika njia.
Bas ko koki kanisa kokiteni,
Tukiwa kanisa nzima saizi hii,
komerib chito age komi age neuon ikeni.
Usingojee kana kwamba kuna mwingine ambaye unamgoja.
Imi duty akinye en yon imi.
Wewe uko katika kazi wakati huo.
Kasing'ung irib yon iyobu iyai chemiach.
Kazi yako ni kutunza mahali ulipotoka, utende mema.
Chichon bo kokwet, chichon omi tugul en yon,
Huyo mtu wa jirani, yule mnakaa na yeye pale,
Ko kingemwa kele kiyokto biik koba En mbaretab sabibuk
Ikisema ya kwamba alituma watu kwenye shamba la zabibu.
ko mami ole inyorchini boisiet age kosir nekoton yon imi.
Hakuna mahali kwingine utapata kazi hiyo ila mahali ulipo.
Amun chitab kokwet
Maanake yule mtu wa jirani,
ko mami melen ira sikun ak ra ak karon ak karon asi korok ako iborchi en boisionik asisulde noto.
huyo mtu huwezi ukamwambia aokoke leo ama kesho, lakini lazima uonyeshe kwa matendo mazuri.
Kabartaet ko indoe kosir ng'alalet.
Matendo yanaonyesha zaidi kuliko maneno.
Ko amun sikemwone seminar ko siketekakei en kakuyet.
Hivyo ndivyo tunakuja semina, alafu tujiongeze katika maarifa.
Ko ngetekak en kakuyet koetu boisiet nekeyoe.
Na tukisonga kwenye maarifa tutafanya kazi kubwa zaidi.
Ko keweshe kongoi en yukikeitu.
Hivyo tunashukuru mahali tulipofika.
Akot ngandan takolo banda
Hata ingawa bado safari ni ndefu,
kekere kele uon kokeng'etyi oret.
tunaona ya kwamba tuko katika mwelekeo safi.
Kikebunu ne ele kikebunu.
Tumetokea mahali ambapo tumetokea,
Ako tor kinginam kesaskei
lakini kama tungeanza na kuanza kujidharau, tungekuwa hatujafika mahali hapa.
totom kiitu yu. Amun ingosik biik oeng'u
Manake watu wawili wakiokoka
amasaskei kosa en ketit.
na wasipojidharau walisali kwenye mti.
Ngeorongekei ele bo ane.
Mfano ilikuwa ni yeye mwenyewe.
Ko kikinam kesa en ketit.
Tulianza kwenye kifuli ya mti.
Ako biik tuten oeng.
Na walikuwa watu wachache sana, wawili tu.
Ako makisaskei.
Lakini hatukujidharau.
Konyo mutyo ko agenge chito.
Watu wakaja pole pole, mmoja mmoja, mpaka ikafika kiwango hiki cha leo.
Kokoit ole mure ra. Ko ngunon akere ale kit age tugul
Sasa ninaona ya kwamba kila kitu, usidharau chochote.
ko makisose kit age tugul. En yon imi ot chito nekiu ak iwemeny uyan en kwenutab biik
Mahali popote ulipo, hata kama uliishi katikati ya watu ambapo hakuna mwenye ameokoka,
ele tomo kosik biik, iku tait siku bichon.
uwe taa pale, manake wao wataokoka.
Ko ngot iwe siwelekenitu
Lakini ukienda ukapatwa na madoadoa, basi watu hawatakufuata.
kobete ele kisipten. Ko cherset neo nekimwoinigei
Hiyo ni agizo kubwa ambalo tunapeana.
kemakun iyai boisiet.
Tunakuhimiza ya kwamba utende kazi.
Kinomen olemure asinoku nonu.
Anzia mahali ulipo na usonge mbele.
Komwa kitabut age nebo kole ngandan kiming'in taunet nekibo boisiet. Mwoe en Job.
Kitabu kingine kikasema,
Asoman noton agenge amami sirutik. Job 8 verse 14 awoi yon mi olito.
haya, kitabu ya Ayubu sura ya 8 mstari wa 14,
As ko kit age tugul neketou koming'in konyone koetu.
chochote uanzapo hata ingawa ni kidogo inakuwa kubwa.
Kerkei ak ng'alechu kimwoe ra kele bottom up.
Ni sawa sawa na maneno ambayo tunasema bottom up.
Kinome ming'inotet komatisaskei ni emure.
Unaanza kwa udogo, usijidharau pale.
Iloku kounon
Anza na ukue hivyo hivyo na utakuwa mpaka inakuwa kubwa.
konyone ak koet. Ko chitugul en kokwet irib kokwonong'ung.
Mahali ulipo ujichunge na uchunge hiyo kijiji chako.
Ele kewe ibarte tuguk chemiach.
Mahali uendapo onyesha matendo mazuri.
Bwone biik kanisa.
Watu watakuja kanisani.
Ko angot iwe ak iboisien lugait neya,
Lakini ukienda na kutumia lugha mbovu,
kerkei ko mama anan boiyot, ko kebar yonito.
uwe mama uwe mzee, utakuwa umeiua sehemu hiyo.
Ko mami chi nengiborchi imanit sikoesio.
Na hakuna mtu yeyote ambaye ataonyeshwa ukweli na atakataa.
Imuche ko tabiaisiek chekitinye cheyachen sait age tere biik alak.
Labda ni tabia zetu mbaya mbaya inazuia watu wengine.
Imuche imwoe imanit lakini meyoe.
Labda unasema ukweli lakini matendo yako ni mengine.
Ongerib kecham biik tugul.
Tuchunge na tupende wote watu ambao tuko pamoja na wao.
Biik chekitinye ko matkobit chi nebore makinome ak chichon.
Usiseme ati hatushikani na huyu, tupende wote.
Ongecham biik tugul. Kerkei nibo imo chamait ainon.
Uwe katika chama kipi, tupende wote, tupendane.
Kecham biik tugul. As ko mawendi kototen.
Sitanena mengi.
Kamoche kityo en konwakit kenai kele amun boroindo kokisich ko kakimwoegei kongoi en yekokebunu.
Ningetaka tu kwa ufupi niseme huu muda wote tumepitia, tunasema asante.
Kit abokokwo kora
Jambo ambalo nitawaajia tukiwa kiwango hiki na wale wengine kupita hii.
ko kiten chu ak chetakosire chu.
Kot ko makikose it komami bandab tai.
Ikiwa hatuna utiifu, basi hatutasonga mbele.
Ingekaskei it koloboti boisiet kosir.
Tukiwa na utiifu, kazi inaenda mbio.
Ko en labatanoto
Na hiyo mbio yenye hiyo kazi inaenda,
ndo nguni en bichu tugul chu mi yu
ikiwa katikati yetu ya hao watu wote, tuseme mmoja amekosa nguo,
kele kaseret chi ngoriet, kele kaseret chi nekaseret,
labda amekosa chochote, na tuko watu kiasi hii,
ako kimi biik cheten chu, akotemenech kora kekas it chekakimwa.
na itushinde tutii yale ambayo yamesemwa.
Ngemwaun komwa kanisa kole konech siling 10 keyaen boisiet neu nekachil chi,
Ikiwa kanisa litasema toa shilingi 10 tusaidie hii kazi imetufinya,
ko matiuit ak iker olin.
usiwe mgumu na usiangalie pande mwingine.
Ako siling 10 ko kit neming'in.
Na shilingi 10 ni kitu kidogo sana.
Ko 10 non kamwa kit neming'in kityo korokuk.
Nimesema tu shilingi 10 kama mfano,
Chekomwoe kandoik kole ongeyai kole kekas age tugul ak isas,
lakini tukisema kitu kidogo na upuuze, na mwingine aseme hii na upuuze,
komwa kakosas, ko biik chekikure komong en komoswek chechang kekurchini seretet amun melekimuche.
wale ambao tutawaita watoke, watakuja kwenye shida kwa sababu hatuwezi.
Ko noton akere ale
Na ndio nikasema mtumishi yeyote,
chito ne kiboitiot, chito ne konindet nekosiku chekamwa kanisa ikas ak iyai.
yule muumini yeyote, yoyote imesemwa kanisani, utii na utende.
Ko nirib choto
Na ukitunza hayo,
ko matindegei kouon ile iming'in.
usijidharau kusema ya kwamba wewe ni mdogo.
Meming'in amun keyai boisiet neo.
Wewe si mdogo, manake umetenda kazi kubwa.
Chito nekakon siling 10
Ukitoa shilingi 10,
amainai ile mi chepyosanon kikokile kikonem sendeisiek 2.
nataka ujue ya kwamba kuna mama ambaye alitoa senti 2, na wengine walikuwa na mengi zaidi.
Ko kimi chekitinye chekoikoi. Lakini en chon kitinye chekoikoi netinye 2
Yule alikuwa na 2 na yule alikuwa na zaidi.
ko kitok en koet boisietab inendet non kitinye tongilo 2.
Lakini yule mama alionekana na ile senti 2 alikuwa nayo.
Ko amun kiyai en muguleldo kokes chekomi.
Manake alifanya kwa moyo wake wote.
Ako nikano ko mara konem notisiek, lakini
Lakini yule alikuwa na manoti nyingi, alibakisha mingi zaidi kwa
chang chekong'et. Ko sikimukte boisioni ongen iyai chaiyebindo.
ili tuweze hii kazi, tuwe watu wenye tunasemaje?
Chaiyebindo.
Ukarimu, wenye ukarimu.
Kit age tugul nekakiteben matiuitu.
Usiwe mgumu kwa yoyote ambayo tunatoa.
Tar non isibu ngo.
Maliza hiyo na ingine inafuata.
Ko matile kakoto kekoito koto ikoitoi yoin.
Na usiseme eti si tulipeana juzi, si tulipeana juzi.
Kaikai nekoito anan kaikai nesomso.
Heri yule anapeana ama ni yule anaombaomba.
Ngiberurin ak okinye nekoito imwa kongoi.
Ikiwa umebarikiwa na unapeana, si useme ni asante.
Kaikai yon itinye, kaikai itinye so ngesomin ikoite.
Heri ukiwa nacho ndio ukiombwa unapeana.
Ndot kenyisiek tugul en sobeng'ung ikoitoi komesomse ko paita.
Ikiwa katika maisha yako yote unapeana, uko na ya kupeana, itakuwa ni faida zaidi.
Kiakose chi age besio
Nilisikia mtu mwingine siku nyingine,
kosom chito mchango en koin, kosom age en koin, kosom age en koin, kole kakokonech kasit bichu.
mchango ilikuwa imeombwa nyumba ile, na mwingine akaomba nyumba ile, na mwingine akaomba nyumba ile nyingine. Wakasema hawa watu wametupa kazi nyingi, kwani hawa Bwana wetu atajionyesha mbele yako.
Ila mokere kole kitinye rabinik chemi. Meu mokoriot non iwolekei
Huwezi kama kuwa tajiri ambaye anajipiga kifua,
iwolekei mokoriot neberber.
ambaye anajitukuza na ako na ujinga.
Ko mokoriot ne lakwetab arap nikimwa Kipsigisiek ar komwoitogei tuguk.
Na yule mtoto wa tajiri iliyosemwa na Wakalenjin, mali anaonyesha.
Ko pane mwaet age.
Hakuna cha kusihi.
Kokamwa akane ale
Nami nasema
imanit nemi kwenunyon konyokonendegei kotoku.
ule ukweli ulioko miongoni mwetu itajionyesha.
Mekwache ng'alalet. Imutu biik tun kotoku mieindo.
Hatutakuwa na haja ya mazungumzo mengi.